COVID-19 mmeiona ipo sasa hivi?
Hamna.
Eh? Nenda Marekani, mimi na watoto wangu wako Marekani. Anasema kwa siku watu 600, 700. Marekani ni matajiri, wana hela zote, mahospitali, maspecialist wote, sisi wengine tunakwenda kule. Lakini COVID-19 imefanya nini? Inaendelea kuwaua. Shauri ya laana. CCM oye! Chonde ndugu zangu, huyu Magufuli nyinyi mnajua sisi wote hapa nakuja kwenye mkutano, ukitoka barabarani huvai hii, unaweka nguo ya kawaida. Ukifika ndo unavaa CCM. Uongo kweli? Sasa hivi CCM oye! Wezi fikiri mnazungumzia hayo madege, imenunuliwa kwa hela yetu. Kumbuka hela zile zote zilikuwa kwa watu. SGR hiyo mwendo kasi ya treni ilikuwa hela ile ziko kwa watu. Ile ya Rufiji hela zote zilikuwa kwa watu. Dhahabu hizi, kuna siku mimi nimeuliza swali, ilikuwaje? Kwa nini tusiweke mashine ya kutizama mpaka meli nzima Tanga imezama, eti ilikuwa napeleka nini, mnaita nini yale makinikia kwenda kuna nini? Kumbe alikuwa anachukua dhahabu zetu. Ya, vita ya maji maji ilikuwa hakuna hapa.
Ilikuwepo.
Vita ya mtala, mtala huu na mtala huu ilikuwa hakuna. Chifu huyu na chifu huyu ilikuwa hakuna. Ukoo huu na ukoo ilikuwa hakuna. Kwa nini sasa hivi havipo? Vimeundwa. Amani imeundwa. Lakini aliyoiunda ni chama gani?
Cha CCM.
Mnataka nyinyi amani hii iondoke? Na mimi nitasema, nataka leo nimweleze Tundu Lissu. Si nimesikia kwa naomba na nitaka nimweleze Tundu Lissu, namjua. Mama yake mdogo amemlea Tundu Lissu, ni rafiki yangu. Sasa mimi nataka leo nitakwambia. Lakini nasema amani. Nyinyi wote si mko karibu na Mbagala hapo. Uongo kweli? Yale mabomu yalivyodogo yalivyo nani niambieni? Eh? Kama wenda azimu, kuna baba yale ananigongo la moto, baba kaja Kibaha mjini, taulo kavaa, kumbe taulo huku mambo yako nje. Katoka. CCM oye!
Dr. Zainab Abdul Gama, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa Wazazi na ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa UWT, ameyasema hayo wakati akizungumza na Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mlandege, ndani ya tawi la CCM kata. Naye Engineering Helen Masanja akiwaasa wazazi hao juu ya swala zima la kuitekeleza ilani pamoja na kumkabidhi diwani ilani ya chama hiyo ya CCM.
CCM oye! CCM oye! Uchungu wa mwana. Mimi naitwa Engineer Helen Masanja. Kama nilivyotambulishwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Pwani. Vile vile ni mgombea wa ubunge viti vya wazazi mkoa wa Pwani. Hakuna taifa linaloweza likaendelea au likafanya kitu chochote bila wazazi. Wazazi ndio chimbuko la kila kitu. Tukiongelea ilani ya CCM hii hapa ina mambo mengi sana na ni makubwa na sio madogo. Yaliyomo humu tukiweza kuyatekeleza na hatushindwi. Mimi nakwambieni hivi, ushindi ni wa kwetu, tena mkubwa na mnono kweli kweli. Hatutakuwa na mpinzani na hakuna atakayekuja na chokochoko. Mimi kwa mapenzi yote makubwa kabisa, hii ilani ya CCM hii sijaja kuionyesha hapa, nimekuja kumpa Mheshimiwa diwani aifanyie kazi. Nataka nikitoka hapa Mheshimiwa diwani akaisome, aielewe. Najua ameisoma sana na ameielewa sana, lakini imsute. Injinia alimletea ilani ya CCM itekelezwe. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mwalimu kasema tuimarishe chama, tuimarishe chama Tanzania. Mbunge kasema tuimarishe chama, tuimarishe chama Tanzania. Rais kasema tuimarishe chama, tuimarishe chama Tanzania. CCM oye! CCM oye! Wazazi oye! Uchungu wa mwana nani kama CCM? Hakuna. Kuna mtu wa kutushinda? Hakuna. Atoke wapi?
Kwa upande wake, Fatuma Abdurrahman Muhidini Mapanga, mjumbe wa kamati kuu ya utekelezaji wazazi mkoa wa Pwani, alikuwa na haya ya kusema katika kikao hicho cha ndani.
Kwa majina naitwa Fatma binti Muhidin Abdurrahmani Mapanga. Wanaonipenda hupenda kuniita Fatma Mapanga. CCM oye! Natokea Bagamoyo, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi mkoa wa Pwani, ambaye nimesimama hapa kwa ridhaa yenu nyinyi wana Mwandege. Asanteni sana wana Mwandege. Ndugu zangu, kwa heshima na taazima nimesimama mbele yenu, si kwa ujuzi wa kusema au kwa vile Mbagamoyo. Nimesimama kwa heshima na taazima mbele yenu kwa ridhaa mlionipa kuutumikia mkoa wa Pwani. Miongoni mwa mkoa wa Pwani kuna wilaya zetu 8 ikiwemo Mkuranga na kata ya Mwandege. CCM oye! Kwa hivyo nimekuja kwenye eneo la majukumu yangu kutekeleza wajibu wangu, kuungana na nyinyi ndugu zangu kuhakikisha tunafanikiwa kwenye ushindi wa CCM kwa mafiga matatu. Nikimaanisha diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tuna sababu za kupata mafiga matatu, nia tunayo na uwezo tunao. CCM oye! Wazazi oye! Mwandege oye! Asanteni sana. Hakuna chama kinachoweza kutawala Tanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kinachoweza kushika hatamu kwenye mkoa wetu wa Pwani zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Haiwi sababu hiyo ya sisi kushinda?
Kubwa mno.
Eh?
Kubwa sana.
Haya, tukitizama maendeleo, maana ndo hapo mwenzangu keshagusa kanikatangwala kidogo. Viwanda kama vyote vipo Mkuranga. Mnafikiri vilikuja vikaota tu vile kama uyoga? Ni michakato na jitihada za maksudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini haitoshi. Tuna shule kila kata ya sekondari, kweli si kweli? Isipokuwepo kiwanja ndio kile kinaandaliwa. Tuna zahanati.
Tunayo sekondari.
Tuna zahanati kila kijiji. Kweli si kweli? Pasipokuwepo utaratibu unafanywa. Tuna hospitali za wilaya. Tunataka nini? Tuna viwanja mpaka vya kucheza watoto wetu, ambavyo nchi za wenzetu, Dr. Zainab kaishi Marekani na mwenzangu hapa wameishi nje, unavipata bure vile, mtoto wako atoke tu akacheze kule. Huwezi kupata eneo mtoto wako atoke tu from nowhere akakae apunge hewa safi bila wewe kutoa pesa. Sisi watoto wetu wanacheza tunalipa. Tunataka nini wana Mwandege? Tunataka nini sisi? Ni vyema tukae na vijana wetu, kwa sababu sisi ni wazazi, tuwape sababu hizi. Elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Nilitaka kusema Kizaramo au kuanzia primary mpaka sekondari. Nilitaka kusema Kizaramo kidogo. Wazaramo oye, Pwani oye. Lakini hizi ni jitihada za maksudi za muasisi wetu ndugu Julius Mwalimu Nyerere, na zikaendelezwa hatua kwa hatua, awamu kwa awamu, mpaka kuikuta Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakishirikiana na madiwani wetu.
Magufuli. Naam.
Hamna jambo linokuja yeye akae tu kule alale aseme tu mwenyewe, ni lazima litaanzia kwa diwani, diwani atapeleka kwa mbunge kupitia vikao vyao vya halmashauri, na mbunge ni mjumbe kwenye baraza la madiwani, na akitoka pale anageuka anakwenda kuwa mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo yeye hata sheria tukiiona huku imepinda, tukimnong'oneza ataenda kufanya mchakato kunong'oneza wenzie warekebishe. CCM oye!
Tena. Magufuli mitano